Katika shule hiyo. Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Witi. Karibu. Wakati Wakenya wanataka majibu kuhusu mamilioni ya pesa zinazozua utata kwenye bima ya afya SHA, kile wanachokipata ni kejeli tu. Kwa mujibu wa waziri wa afya Aden Duale, ameonekana sio tu moja kwa moja, ni maneno makali na ya kiburi dhidi ya maswali ya wanahabari. Je, kiburi hiki kinamkinga au ndio silaha itakayomwangusha? Haman Kamariki na maelezo kamili.
Siku za hivi majuzi, gazeti la The Standard na runinga ya KTN tumekuwa tukiuliza maswali mazito. Nia yetu si kumkosea yeyote heshima, bali kuhakikisha Wakenya wanapata huduma za afya zinazofaa kulingana na katiba ya mwaka 2010.
I, Aden Barre Duale.
Lakini badala ya majibu, waziri wa afya Aden Duale, ambaye amebeba jukumu la kuhakikisha huduma bora za afya, ameonekana kubishana na Wakenya mitandaoni, si kwa kutoa suluhu, bali kwa maneno makali, kejeli na hata matusi dhidi ya gazeti la The Standard na wanahabari wengine. Gazeti hili liliuliza swali: kwa nini Duale na mwenyekiti wa bima ya kitaifa ya afya ya SHA hawasikilizi kilio cha wananchi? Badala ya majibu, Duale akapiga picha ya gazeti hilo na kuandika na nanukuu, gazeti la The Standard sasa limejigeuza kuwa gazeti la matusi, likiendesha kampeni ya kibaguzi isiyo na maana. Ushauri wangu kwa mwenyekiti wa wanahisa ni mmoja tu, walipeni wafanyikazi mishahara yao ambayo haijalipwa kwa miezi 12. Mwisho wa nukuu. Lakini Wakenya hawakunyamaza, badala yake walimjibu moja kwa moja wakimtaja kama kiongozi mwenye dharau na kiburi. Kwa mfano, Maverick Wycliffe naye hakumsaza, akasema na nukuu, nitarudia tena, siku Wakenya wataacha kuheshimu wezi waliovaa suti za bei ghali, ndiyo siku mtakoma kututukana kutoka juu. Hizo press conference mnazoita zitageuka kuwa mashine za hukumu takataka. Aya Mchege naye akajibu akasema, naona mwizi ameanza kutafuta huruma kwa kisingizio cha kadi ya ukabila. Mwizi ni mwizi na hata watu wa kwao wamesema hawatavumilia wezi. Hebu nimkumbushe Waziri Duale, Kenya ilikuwepo kabla yake na itaendelea kuwepo hata baada yake, na kazi ya wanahabari itazidi kuwepo, na kazi yetu sisi ni kusema ukweli pasipo kuegemea upande wowote. Kumbuka aliyekuwa seneta mteule Gloria Orwoba,
Senators are not women who have periods. I want to know because then maybe I shouldn't be in this house.
na alipotoka katika mamlaka.
Gari haiko kwa barabara. I'm not obstructing the road. Hii gari iko kwa barabara.
Hebu nikukumbusha kuhusiana na Cleophas Malala akiwa katibu mkuu wa UDA,
Safina imeundwa na rais wetu William Ruto. Amenituma mimi Noah.
lakini wakati mamlaka alimponyoka.
Lakini baada ya muda mchache wakanitoa tena na Subaru, wakaniweka kwenye buti ya Subaru, wakanipeleka kwa msituni. Tumetembea nao masaa 4 usiku.
Hebu niseme hivi, kuna msemo wa Kiswahili unaosema mtoa hewa huwa hasikii harufu, lakini harufu ya ufisadi katika wizara ya afya, pesa za wagonjwa zinazoliwa, uvundo huo unasikika na Wakenya. Haman Kamariki, KTN.
Kwingineko ni kwamba serikali ipo